Nina furaha jioni ya leo kwa ajili ya Debora. Debora, unatabasamu. Tuna furaha sana kwa ajili ya Debora na tuna furaha sana pia kuwakaribisha wageni waalikwa. Nyinyi ndio mlioifanya shughuli hii ya Debora kufanikiwa. Kamati mnayoiona mbele yenu ina wenye viti watatu. Shughuli hii ina wenye viti watatu. Mimi ni mwenyekiti mwenza, aliyekuwa upande wangu wa kulia ni mwenyekiti, aliyekuwa upande wangu wa kushoto Bwana Jacob Mwita ni mwenyekiti. Ilikuwa na wenye viti watatu, na mnaowaona kuna mweka hazina, kuna katibu na wajumbe mnaowaona. Hii sherehe imefanikiwa kwa sababu ya ushirikiano na kwa sababu nyinyi mmejitoa. Karibuni sana jioni ya leo kwa ajili ya Debora.
Asante.
Debora, kamati hii tunajua tumepata kila kitu Debora, kwa sababu mimi ni shahidi. Sasa kamati hii nakuzawadia, tumekuwekea pesa benki.
Makofi mengi, makofi mengi tafadhali. Asante mwenyekiti Mama Choba. Jamani, makofi mengi sana. Wow. Asante. Asante studio. Kwa kuwa kamati mna majukumu mengi.
Na furaha sana sana. Nianze na utambulisho. Kwanza kabisa namtambulisha baba yangu mzazi na mama yangu mzazi, Mr. Masiaga Mwita. Naomba msimame muwasalimie wageni. Pili, naomba niwatambulishe baba zangu wakubwa na baba zangu wadogo pamoja na wake zao, naomba msimame. Naomba niame, unajua tu kutoka upande wa kimwili pia tuna upande wa kiroho. Kabla sienda mbali sana, napenda kumtambulisha baba yangu wa kiroho, mtume na nabii Joseph Elias Mwingira. Namtambulisha tena baba yangu mwingine Godson Omari na mke wako, naomba msimame. Naendelea tena, namtambulisha tena baba yangu anayenichunga mkoa wa Kigoma, Mchungaji Beni Mpele na mke wake. Nina furaha sana jamani, na furaha ya ajabu. Namtambulisha tena Mchungaji Angelina Mdadila, naomba usimame. Namtambulisha huyu ana vyeo viwili kwangu, ni mchungaji na mama mkwe wangu, Mchungaji Happiness Maria na baba mkwe wangu Mr. Maria, naombeni msimame. Nakuja kuwatambulisha. Katika tumbo letu tumezaliwa wanne, mimi nikiwa wa kwanza kwenye familia yetu, nafuatiwa na Mr. Jacob Masiaga Mwita na mke wake na watoto wao, naombeni msimame. Namkaribisha tena anayemfuata Jacob, anaitwa Daniel Masiaga Mwita na mke wake Naomi Masiaga Mwita, naombeni msimame. Narudi tena namtambulisha mjomba wangu, mjomba Mapato, naomba usimame. Nina mama zangu wadogo, naombeni msimame upande wa mama yangu, naombeni msimame. Wadogo zangu wote walioko kwa Ukumbini, naombeni msimame, wa kike na wa kiume. Nawatambulisha marafiki zangu wote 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 huko ukumbini, naombeni msimame. Nawatambulisha Efata Protocol Mwenge, naombeni msimame. Nawatambulisha Faith Sisters, naombeni msimame. Nawatambulisha Jefa Group, naombeni msimame. Nawatambulisha wafanyakazi wenzangu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, naombeni msimame. Nawatambulisha tena marafiki, majirani wote mlioko humu, naombeni msimame. Na marafiki pande zote, marafiki wa wazazi wangu, marafiki wa wadogo zangu wote, naombeni msimame. Mwisho kabisa napenda kuwakaribisha tena wageni wote waalikwa. Jamani, naombeni, nawakaribisha sana wageni waalikwa, nawapenda na nimefurahi kuwa pamoja na ninyi jioni ya leo. Mungu awabariki sana sana sana. Bila kumsahau MC Steve. Mungu awabariki sana.
Haya, asante, mpigieni makofi mengi sana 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 Debora. Naomba twende ukaketi. Baada hapo uteremshe taratibu, uende ukakate keki yako ya ndoa taraji takatifu. Teremsheni makofi na vigelegele kwa wingi sana wakati anakata keki yake. Kata kipande kizuri ambacho unahisi kinaendana na kinywa mdomo wako. Hana wasiwasi, binti wa mzee Masiaga. Binti kutoka Musoma, kabila ambalo linaongoza Tanzania kwa upole. Ndugu zangu Wakurya, makofi mengi sana. Kipande kimoja kidogo ambacho utaweza kukila, hicho hicho kikate kidogo size ya kinywa chako. Aya, asante. Unajua kwa taratibu za Kibantu, mtu ukiandaa chakula lazima ukianze kukila mwenyewe, maana pengine kinaweza kuwa na ubaya. Kwa hiyo lakini najua hicho kimeandaliwa vyema, kina TBS. Naomba tafadhali Debora, kwa raha yako na kwa mapenzi mema ambayo umepewa na wazazi, hebu kamata kipande cha keki alafu jilishe mwenyewe. Hii inaitwa raha, jipe mwenyewe. Haya, anajilisha. Pigeni makofi kwa wingi sana Debora. Baada ya hapo, naomba sasa chukua pande zima zima la keki ili uende ukamshukuru baba na mama kwa kukuzaa, kukulea na leo wanakuaga. Chukua pande zima zima la keki tafadhali. Usisahau goti namna hiyo.
Ametengeneza njia, amefanya mlango kwangu, nimemkuta salama katikati ya watu wengi waliotazamwa na Mungu.
Jamani, wanakadamnasi wengine, makofi, makofi mengi sana. Sambaza upendo kwa kuwapa mikono wazazi wote waliosimama kwenye meza. Asante, naomba uinuke. Wazazi naomba mketi.
Naiona kesho mimi, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya neema iliyopangwa na Baba, kesho yenye utukufu iliyopangwa na
Baba na mama, kwa niaba ya familia naomba mpokee keki. Makofi wengine, jipigeni makofi. Wape mikono ya upendo wazazi wote waliosimama kwenye meza mbele.
Usiondoke. Kwa niaba ya wazazi na wageni waalikwa wote, naomba tumtakie kila laheri mchungaji Debora. Chukua kipande cha keki, naomba mlishe ishara kumpongeza kwa miaka aliyoishi ya ndoa, na Mungu amjalie aishi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ya miaka yake. Mlishe. Makofi mengi sana kwake mama mchungaji Angelina. Haya, Debora, kipande cha birthday naomba tafadhali mlishe kijana hapo ambaye leo anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Tafadhali. Hadi hebu naomba tafadhali alishwe kipande cha keki chap chap namna hiyo. Ehe. Ehe. Makofi mengi, makofi mengi sana. Asante. Naomba nao usiondoke kwanza, ndugu, usiondoke kwanza. Umezaliwa leo na meno yameota. Naomba nao pia chukua kipande cha keki mlishe bibi harusi wetu mtarajiwa. Mlishe tafadhali. Ishara ya kumpongeza kwa kumbukumbu aliyokuwa naye. Makofi mengi sana. Asante. Aya, asante. Na wasiwasi binti wa kutoka Musoma. Miss Musoma. Hiyo. Hiyo. Yeba, makofi mengi, makofi mengi. Asante sana. Naomba tulia. Fedi ninaosogea mbele tufungulie champagne ya pili.
Ikulu ya Yesu wangu
Ana wasiwasi mzee wa baadaye huyu.
kimya, mtakatifu
Wazee wa meli hiyo.
ni kubwa la malaika, jamani watauliza hao ni
Hiyo. Hiyo. Kama ngumu fungua kwa meno ndio staili ya kisasa. Safi, safi sana, makofi mengi.
Watakatifu wana.
Kwa wazazi wakwe zetu. Twende na kwa wazazi na wageni waliko mabibi na mabwana. Kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kumtakia afya njema, inua glasi juu na baraka zilizotele. Bibi harusi wetu mtarajiwa Debora, naomba tugonganishe chia. Mara ya pili kwa ajili ya familia ya kina Masiaga na kina Maganga, gonganisheni tena chia. Mara ya tatu kwa ajili ya wageni waliko mabibi na mabwana, bila kuwasahau wanaefuata, gonganisheni tena chia. Twende wazazi, sio wapeleke wazazi. Twende tafadhali. Twende wazazi. Tunge mstari. Akina Masiaga wote mliopo huku karibu. Twende haraka haraka kidogo huku na nesa nesa. Nakuja haraka haraka kidogo. Wape makofi, wape makofi wanakula kwa hicho.
Baba alitaka tu aje peke yake, lakini mama naye pia kaja. Wazee wanajifanya wana mapenzi mubashara. Haya, karibu tafadhali, zungumzeni na binti yenu.
Asante MC, mwenyekiti wa kamati, wazazi wenzangu, kwa heshima ya pekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kunikutanisha na Nabii Mwingira. Hii naye ni kwa sababu ya Debora. Ubarikiwe sana. Mwanangu, nina neno moja tu la kujenga mlima na ukiwezekana utaubomoa mlima. Neno hilo ni asante. Chochote unachokifanya sema asante. Neno zito sana. Neno sema
Neno zito sana. Asante.
asante ndio nalokupa. Sikupi kingine chochote kile. Sikupi mali, nimeshakupa elimu, nimekulea. Leo nakupa neno moja la mwisho la kusema
Asante.
asante MC.
Asante kwa neno ambalo baba, usiondoke kwanza, amemweleza binti yake kwa neno la asante. Najua hayo ni mazungumzo ambayo baba na mama walikubaliana, si ndivyo mama? Lakini pamoja na hivyo, ngoja nikupe nawe sekunde 3 tu uzungumze neno moja juu ya binti yako ili roho yake ipate kupona. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi neno langu ninaloweza kumwambia binti yangu sio neno, ila ninapenda kutoa shukrani kwa binti yangu kwa sababu ameweza kuniheshimu, ameweza kuheshimu familia, ameweza kuheshimu baba, mama na familia yote pamoja na jamii. Ameweza kuvumilia mpaka amefikia hapa alipofikia. Kwa hiyo mimi sina neno la kumwambia ila ni shukrani kwake. Mungu ambariki na amtangulie huko anapokwenda. Amina.
Asante kwa neno. Kama tayari ndugu zangu wa media mnieleze. Asante, picha tayari. Naomba mama na baba watabaki kama mashahidi na mshenga kutoka upande wa mzee Mwita, naomba.
Imenifanya ning'are.
Makofi, makofi, makofi mengi. Debora anaenda kumpokea mume wake. Debora anaenda kumlaki mume kwa mahaba yote mubashara. Wow. Huyu. Angalia Debora anavyomlaki mume wake mtarajiwa. Anampokea kwa mahaba yote, pigeni makofi na vigelegele kwa wingi. Mlete mbele hapa. Haya, asante. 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 Debora, kabla hujafanya lolote kwa mume wako mtarajiwa, naomba msogee kwanza hapa. Naomba msogee kwa hapa. Mr. tafadhali, naomba usimame hapa na switi wako Debora, naomba msimame hapa. Kabla hujafanya chochote kitu kwa mpenzi wako, kwa mume wako mtarajiwa, naomba nirejeshe tena maiki kwako Debora. Watu walikuwa wananiuliza maswali mengi kama nilivyokwisha kuzungumza. Sasa kitendawili hicho naomba kitegue upate kumtambulisha mume wako mbele ya wazazi, mbele ya wakwe, mbele ya wageni waalikwa. Ikiwezekana mtaje majina yake yote matatu. Karibu tafadhali.
Asante ndugu MC. Namshukuru Mungu kwamba namtambulisha leo mpenzi wangu mbele ya wazazi, mbele ya marafiki zangu, mbele ya wafanyakazi wenzangu na mbele ya umati wote ulioko mahali hapa. Huyu ndiye mpenzi wangu.
Anaitwa Maganga Denson Kimanga ambaye Mungu amenipa.
Punga mikono Bwana Maganga, punga mikono, punga mikono yote miwili. Huku unasogea mbele watu wakuone vizuri na wazazi. Punga mikono huku Maganga. Makofi, makofi kwa wingi sana. Wow, asante. Debora rudi kwanza nyuma. Debora naye bwana na haraka huyu. Nafikiria Maganga anakimbia. Haya, huyu ndio kijana ambaye anastahili kuomba ama kuzaliwa katika familia za watu kama kina Masiaga. Uongo uongo? Maana bwana Maganga kwa ufupi nikimwangalia tu, yani wakati anatembea hapa hana wasiwasi. Anatembea hata miguu haipishani. Sio vijana wengine wanaomba kuzaliwa katika familia ya watu, ukimwangalia akitembea miguu inaenda hivi. Sasa huyu una lakini Maganga yuko comfortable. Sasa bwana Maganga, nikupe tu mtihani mmoja ambao nimeagizwa na wazazi. Najua wazazi walikueleza, walikuuliza mambo mengi tangia siku ya kwanza umeomba kuzaliwa katika ile familia. Na yote nimeambiwa kwa umefuzu, na ndio maana wako hapa wanampongeza binti. Lakini ili ufunge ndoa yako takatifu siku ya Jumapili, mimi ni miongoni mwa watu kutoa kibali. Binti yetu amekutambulisha bila kuwa na kigugumizi. Sasa nataka utuhakikishie siku moja baada ya ndoa takatifu umetoka nje out na mke wako ukaenda kwenye harusi kubwa kama hivi, umeme wa Dar es Salaam hauaminiki, ghafla ukakatika. Je, Debora atapotea? Hatapotea?
Hawezi kupotea.
Una uhakika? Sasa tunataka kujiridhisha. Nataka niwaambie watu wa video wazime taa, lakini kwa kuwa nataka kurekodi nitakuomba tu usogee mbele mpaka hapa. Alafu utaangalia mbele na nitakwambia fumba macho. Watu wa video watatusaidia kule na wazazi naomba muwe makini. Nitakwambia fumba macho. Utafumba macho, nitakwambia geuka ukiwa umefumba macho hivi hivi, alafu nitakwambia tembea nenda kamkumbatie Debora. Ukikosea hakuna ndoa Jumapili. Simama hapo. Naomba dada moja aje asimame hapa na Debora. Dada moja sio, ngoja aje yule pale wa pili. Naomba yule mmoja. Watatu, yes, njoo. Simama hapa. Alafu bwana Maganga mwangalie mke wako alivyo. Hebu ngoja kabla huja wewe mwangalie tu, angalia. Umemwona? Haya, geuka sasa. Fumba macho tafadhali. Fumba macho hivi hivi. Jamani wazazi, naomba tuwe washahidi, tumwangalie kijana. Je, ni mwaminifu? Fumba macho. Uwezi. Unaomba msaada? Fumba macho kwanza, zoezi. Fumba macho. Wewe fumba macho. Mimi nitakwambia geuka. Nitakwambia ugeuke. Ageuka ukiwa umefumba macho, nenda kamkumbatie mke wako mtarajiwa Debora. Nenda, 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 nenda ufumbe macho. Haya, asante. Haya, asante studio. Haya bwana Maganga. Lakini break ambayo umepiga hapa basi kwa sababu ya muda tunaomba ukae tafadhali, Debora aweze kufanya mambo yake. Ni vijimambo tu hivyo, ni kweli vijana wamependana. Haya Debora, tafadhali gift kwa sweet wako tafadhali. Studio, endelea. Chap chap kidogo Debo. Mume anavuliwa kiatu, anavalishwa bonge. Moka studio. Bonge la mlungu.
Mapenzi mbashara. Basi wapendwa, naomba maharusi wetu watarajiwa wao wa kwanza kuelekea kwenye buffet. Na
Mume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, na mume, hawa wawili watakuwa mwili.
wote twende kwa pamoja. Wana Faith Sister mjiandae, Faith Sister. Mjipange na picha. Baada ya kutoa mkono tusimame nyuma binti kwa ajili ya picha. Haya, asante. Studio utaondoa na mwimbo huo hapa mwingine mkali. Wakati familia inapigwa picha ya pamoja na bibi harusi mtarajiwa, kuna neno kutoka kwa wazazi. Neno la zawadi, karibu.
Asante sana MC. Bila kupotezea muda, naomba kwanza nimtambulishe Bwana Antoni, Dr. Anton Marwa. Ndugu zangu, huyu ndio mwenyekiti wetu wa ukoo. Napenda nitoe shukrani zake za dhati kabisa kwa kuweza kutukusanya sisi wana familia na kutuweka pamoja na hatimaye kufanikisha zoezi hili zima. Napenda kusema asante sana Dr. Marwa. Zaidi ya hayo, binti yangu, mwanafamilia, mimi niseme na kutakia maisha mema, maisha yaliyonyofu. Najua kuna kupanda na kushuka, lakini nikakupa neno moja la kusema asante. Ndio naana sasa nikufafanulie kwamba neno asante ni ukuta mkubwa sana katika maisha yako. Hutakiwi kunyanyua mdomo, hutakiwi kunyanyua macho, hutakiwi kuwa na ujeuri. Kinachotakiwa sema asante, inatosha. Asante inafanya nini mama? Inatosha. Ni zawadi kubwa sana nakupa kuliko nitakapokupa mali. Ubarikiwe kwa yote. Asante sana.
Asante studio, naomba waondoe wanafamilia. Naomba tafadhali tuondoke taratibu namna hiyo. Twende. Asante. Asante. Naomba vikundi ninavyovisoma sasa hivi vije vyote kwa pamoja kwa sababu ya muda. Daniel, naomba uje kama uko na Mrs. wako, naomba pia uje Daniel. Alafu kundi la wana Faith Sisters, Ukanda Group na ngoja niishie kwanza hapa. Dan Faith Sisters, Ukanda Group. Naomba makundi haya matatu yaje hivi sasa. Studio, naomba walete tafadhali.
Ila nikutakie tu maisha mema katika familia hii unaenda kuanzisha. Mungu akupiganie. Utakutana nayo kwenye akaunti yako. Asante sana.
Faith Sister, wana Faith Sister tafadhali, Ukanda Group, ungeni mstari. Ukanda Group naomba muunge mstari. Ukanda Group naomba tafadhali twendeni, wafanyakazi wenzake TPA Dar es Salaam, karibuni. Wafanyakazi wa TPA Dar es Salaam karibuni. Ukanda Group karibuni. Asante studio. Ukanda Group na wafanyakazi wenzie Dar es Salaam mjiandae hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni grupu la Faith Sisters. Tumemzawadia rafiki yetu kiasi cha shilingi milioni 1, tumeshamdepositia benki na risiti tunamkabidhi. Asanteni sana.
Ukanda Group naomba mje wakati wana Pia ukamstari karibu. Wakati wafanyakazi wa TPA Dar es Salaam wanakuja, Mr. and Mrs. Geoffrey, tafadhali. Geoffrey Lwesa, jiandae. Au Geoffrey Lwesa, tafadhali toa zawadi. Studio. Studio, jamani, tukifanya kila kundi linataka kuongea, dakika zenyewe bado ni dakika 5.
Asante MC. Yaani kwa ishu ya Debora na mimi niongee kidogo, maana ni mtu muhimu sana kwenye familia yetu, katutoa mbali na bado anatupeleka mbali. Kama familia ya Mr. and Mrs. Geoffrey Rwese wamemzawadia shilingi 500,000, kwa hiyo utaikuta kwenye akaunti yako.
Asante Geoffrey. Naomba TPA, wana TPA mpo? Naomba mje tafadhali studio. Protocol Efata mjiandae pamoja na mwakilishi wa zawadi ya mtume na nabii. Twendeni wana TPA haraka haraka. Mwakilishi wa zawadi ya nabii na mtume ajiandae pamoja na protocol Efata.
Ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima, jamani, kwako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima, jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi, nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako
Twende tutoe zawadi, tumpe mkono, tusimame nyuma yake kwa ajili ya picha. Wache wazee wa meli hiyo.
umenitenda mema,
Fagilia wana wa bandali.
kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu,
Tisha kweli kweli. Wakati wana TPA wanakuja pia, zawadi ya nabii inaletwa, alafu protocol Efata na wenyewe pia wanakuja wote kwa pamoja.
umenitoa gizani, nimeshikwa mateka kwako nikajificha, nitakupa nini?
Protocol Efata,
Unatenda na moyoni, sifa nitakuimbia, nikugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu, acha niringe, umekuwa mwema kwangu. Yahweh, oh, umenitendea. Acha niimbe, siwezi jizuia kusema sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi jizuia kusema sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi jizuia kusema
twendeni, twendeni haraka haraka, twende sisa, twende, twende, twende kidogo.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kuwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha kuacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, nikazoea.
Haya, asante studio. Kwa ajili ya picha ya ujumla wetu naomba tuketi. Hapo ni makundi matatu. Kuna kundi la wana TPA Dar es Salaam, kuna zawadi kutoka kwa wana protocol Efata, alafu pia kuna zawadi kutoka kwa mtume na nabii Mwingira. Kwa hiyo naomba nianze na kumpa mic msemaji kutoka TPA Baadaye pia atazungumza mwana protocol Ifata, alafu na yule mwakilishi wa zawadi ya mtume mwingine tafadhali. Mtume nabii. Tafadhali msemaji wa bandari.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wazee wa bandari, meli hiyo. Mo. Asante sana. Debora ni mfanyakazi mwenzetu. Miongoni mwa wafanyakazi walioko hapa kuna wengine walianza kazi naye siku moja, naye tumejumuika naye jioni hii ya leo. Debora ni dada yetu. Debora pamoja na kulelewa na wazazi wake, lakini hata sisi tumeshiriki katika kumlea. Mimi ni Mpare, naitwa Msuya. Nilipenda sana aende Ugweno huko, lakini Maganga amekuwa mshindi. Maganga, karibu sana TPA. Huyu ni dada yetu. Kwa hiyo utakuwa unashiriki katika sherehe zetu za bandari vile vile. Karibu sana. Tumeandaa hundi ambayo tumeshapeleka benki, labda tuiwakilishe, labda mweka hazina uiwakilishe kwake. Kiasi hatuwezi kusema, lakini kiasi kinachoweza kununua kiwanja maeneo haya ya Mbezi. Karibu, asante sana.
Aya, hiyo ni zawadi kutoka kwa TPA. Naomba mwana protocol Ifata studio. Karibu. Zawadi ya nabii, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mtume na nabii Josephat Mwingira, napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya Debora. Ni mwenzetu, ni mshirika mwenzetu, ni mtumishi mwenzetu, na napenda niwasilishe zawadi ile ambayo nimepatiwa na mtume na nabii, ambayo imefungwa kabisa na ataifungua mwenyewe baadaye. Asante.
Haya, asante. Hiyo ni zawadi ya mtume na nabii. Kuna zawadi ya wana protocol Ifata. Karibu.
Asante MC. Debora, rafiki yetu, mpendo wetu, mtumishi mwenzetu, tunakupenda wana protocol. Tumeandaa kiasi kidogo cha pesa kwa sababu unasafiri, hatuwezi kununua zawadi. Tunakabidhi risiti iko ndani ya bahasha hii.
Haya, asante. Wakati wana protocol Ifata wanaondoka, naomba madada zake na Debora, madada zake na Debora, Jefa, kitu kama hicho, Jefa na madada, naomba mje, ndio kundi la mwisho. Baada hapo nitamleta mama na baba, alafu nitawaita wote ambao wanahusika na kuwafuta jasho. Baada hapo wakwe, wageni waliko, tunamuondoa Debo. Tafadhali madada na makaka, kama mpo kwa mara nyingine tena, karibuni studio. Naomba walete dada zake na Debo na kaka zake na wale wanafamilia wengine kama bado. Jefa, Jefa pembeni, wageni nyuma. Aya, asante. Asante. Kabla sijamleta baba na mama, naomba wageni waliko, mabibi na mabwana, tafadhali sana nitoe nafasi sasa kwa wale waliovaa vazi la ugeni walikwa. Tafadhali studio, naomba niletee. Baada hapo wazazi wakwe zetu tutamaliza nao. Karibuni wageni walikwa. Wageni walikwa. Twende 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 haraka kidogo.
Asante mzee Masiaga, hebu kaa kumshie ujana wako. Piga nne kidogo namna hii. Ewa, mguu wende. Basi mama, naomba zungusha bega kwa baba tafadhali. Zungushie sasa msingi yako namna hiyo. Baba msindikize na busu basi mke wako. Hebu mchume namna hiyo. Apende Debora tu kwani nyinyi nani apenda. Naomba wale wote ambao wanagusika na wazazi, tafadhali tuje, wao watoto, wawe jirani, awe rafiki, awe nani, naomba tafadhali nafasi kwa wazazi. Baada hapo wako zetu tumeondoa Debora. Yoyote anayegusika na wazazi, DJ Studio, naomba niletee watu ambao wanataka kufuta jasho, mama na baba. Kuna watu walikuja kunieleza lakini nashangaa siwaoni. Naomba twendeni kwa ajili ya wazazi. Mungu awabariki sana uongozi wa Primrose kwa hekima na busara walizokuwa nazo. Nusu dakika, nusu saa wametuongezea, lakini bado dakika 10 tumalize. Yoyote anayegusika na wazazi, twendeni, twendeni mashangazi, haraka haraka. Tutazimiwa umeme. Twendeni mama yoyo, twende mama yoyo, twende mama yoyo. Tumalize malize, kisha tuondoe wazazi. Wa mwisho nyie wainueni na wazazi wapeleke. Mama muinue baba na mama wainue, tuondoe watoto tusaidie.
Kweli ninayapitia yale ulonihusia,
Haya, asante studio. Asante. Naomba tumalizane na wakwe wapite kutoa mkono wa pongezi kwa binti, na pia wataenda madada, kuna kanga imedondoka hapa. Haya basi, kabla ya wakwe, naomba mama sasa mfunike kitenge binti yako, kwa sababu tunataka wakwe pia washuhudie. Tukimalizana nao wakwe wanapita kutoa mkono, wana wageni wanaondoka na Debora tunamuondoa. Mama tafadhali, karibu kwa ajili ya binti. Jamani, Debora anasimikwa rasmi na mama kwa sasa ni mama wa familia. Makofi kwa wingi sana wingi. Haya, asante studio. Naomba tusikize neno kutoka kwa mama mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemfunika mwanangu Debora kitenge, ishara ya kwamba atakapoingia ndani ya nyumba yake apate uzao na inywe iwe mbeleko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mama usiondoke, kuna zawadi yako nayo pia, binti anataka kukutunza. Jamani, makofi mengi sana. Debora anamtunza mama mzazi mzaa chema. Wow. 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 Asante mama, nafikiri tayari. Haya, pozi la picha. Asante, picha tayari. Asante, naomba tumalizane na wakwe. Wakwe mtapita, mtampa mkono binti yetu Debora, alafu pia mtapita kuaga wazazi na wenyewe pia wachache watawasindikiza, alafu sisi tunamuondoa Debora. Tafadhali studio wapeleke ndugu zangu kutoka Kigoma, Vinza kule. Karibuni sana.
Familia ni familia ya Mungu. Kuna mtu amesahau simu yake, tafadhali aina Samsung. Nimetangaza hilo na nimesimamisha kabla wazazi wako hawajapita, pengine wanaweza wakawa miongoni mwao. Kama kuna mtu amepoteza simu ama ameisahau simu, naomba tafadhali Uncle Jack, naomba kamata hii simu. Mwanafamilia ama mtu yote yule kama atakuja atazungumza simu yake, basi ndio yako. Tafadhali wakwe, twendeni studio, wapeleke na wakwe, tubebe na mizigo yetu, tunaondoka moja kwa moja. Tubebe na mizigo yetu, keki, mapochi, simu. Wakwe tuondoke na mizigo yetu. Huku tunaondoka wakwe. Mungu akipenda, mizigo tumeiacha. Wakwe tubebe mapochi yetu, simu zetu, vifurushi vyetu. Naomba bibi yake na Debora tafadhali. Bibi alikuwa amejisahau. Bibi yake na Debora, naomba uje upigwe picha pamoja na Debora, lakini pia wakati huu unaleta zawadi yako, alafu utaondoka naye moja kwa moja ili aweze kuingia ndani. Studio, naomba mlete bibi yake na Debora akileta zawadi na apigwe naye picha, alafu yeye atamsindikiza kwa niaba ya shangazi. Tafadhali studio, mlete bibi. Wasema waweza kuketi. Asante. Madada, naomba tafadhali vifurushi vya zawadi naomba mvifungashe vizuri, kikiwepo na kile kisonjo, mara nyingi rahisi kupotea ya maandalizi. Lakini shukrani ya pekee pia iwaendee uongozi na utawala wa hapa tulipo, maana wameona watuongezee dakika kwa kuwa waliona shughuli yetu tulichelewa kuanza. Kwa hiyo wametupa dakika 15 za ziada. Mungu awabariki sana. Katika hizo 15 ni waombe wanafamilia tuje tucheze naye binti dakika kama 6, alafu nyimbo hizo ambazo zitakuwa zinapigwa binti pia atakuwa anatuaga, anaondoka anaenda kupumzika. Tafadhali sana Debora, wakati wazazi na ndugu wanakuja kucheza, naomba nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kwa niaba ya watendaji wenzangu kukushukuru na kukutakia kila lililo heri katika maisha yako ya ndoa takatifu. Mimi naitwa Steven Nkilima, ukipenda niite mzee wa burudani. Karibuni wazee, tucheze na binti kisha tumuondoe. Joeni tucheze tu dakika 10 tuondoke. Joeni akina Mwita. Mama Yoyo, njoo Mama Yoyo.
But she drives me crazy. I don't know what she does, but she drives me wild. And only she can let me be the man I wanna be. Or she can leave me helpless as a child.
I don't know how it is, but she has the power. She can make me laugh when I wanna cry.